Online TV.
Na tumejipanga. Tulijua tutakuwa na uchaguzi, tulijua tutahitaji magari, tulijua tutahitaji fedha za kuendesha uchaguzi. Na fedha tunazo za kutosha kuendesha uchaguzi. Na nguvu tunazo za kutosha za kuendesha uchaguzi. Hatuhitaji msaada wa yeyote wala takrima kutoka kwa mtu yoyote. Msingi wa pili, nidhamu. Tumeelekezwa katika kanuni zetu za uchaguzi na katiba ya chama chetu na mila na desturi za chama chetu kwamba tunapotafuta ridhaa ya wananchi lazima tuwe na heshima kwa wananchi tunaowaomba kura. Lazima tuwe na kauli za kiungwana, lakini zaidi lazima tuwe wavumilivu, kwa sababu ushindani pia una tabia ya kuumiza roho na hisia. Wazee wangu, tumetukanwa sana kwenye uchaguzi huu. Hatujajibu mapigo kwa matusi, kwa sababu nidhamu ya chama chetu inatutaka tuvumiliane kisiasa. Tumeitwa majalala, tumeitwa vinyago vilivyochongwa vinavyostahili kuchomwa, tumeitwa mbwa, tumeitwa wajinga, tumechonganishwa na kila kundi la jamii yetu. Tumechonganishwa na viongozi wa dini, tumechonganishwa na watumishi, tumechonganishwa na walinda ulinzi na watu walioapa viapo vya kulinda nchi hii. Tumechonganishwa na wafanyabiashara, tumechonganishwa na wakulima, tumechonganishwa na wajasiriamali. Mpaka sasa tunachonganishwa na jumuiya ya kimataifa. Kisa tuna uwezo wa kutawala nchi hii. Ndio dhambi yetu. Chama kina nguvu ya kuunganisha Watanzania, ndio dhambi yetu. Tuna viongozi wenye msimamo wa kulinda rasilimali za nchi hii, ndio dhambi yetu. Tumeapa kuulinda muungano wa serikali mbili kwa gharama yoyote, ndio dhambi yetu. Tuna malengo na dhamira ya kudumisha malengo ya mapinduzi Zanzibar, ndio dhambi yetu sisi. Tunapambana na ubaguzi wa kila namna, ndio dhambi yetu. Shukrani ya punda imekuwa mateke, na tumefundishwa kuvumilia hayo mateke. Na yako maelekezo mahususi ya mwenyekiti wetu kwamba tusilipe visasi, tusijibu matusi kwa matusi, tujibu matusi kwa hoja. Hata ikibidi tushindwe, lakini tushindwe kiungwana kama italazimika. Na anasema tukifanya tunayofanyiwa na wapinzani wetu, tutakuwa tumesaliti urithi wa wazee wetu. Lakini kuna gharama zake kubwa. Tusingejali sisi kama tungetukanwa, tungevumilia kama tunavyovumilia. Lakini sasa utovu wa nidhamu wa vyama tunavyoshindana navyo umegharimu maisha ya wanachama wetu. Tunavyozungumza, wazee wangu, tayari vijana, wazee wajao wanne wameshapoteza maisha yao. Kifo cha mwisho kilikuwa jana. Jana tarehe 3 Oktoba, kada wa CCM aitwaye Matano Pima ana umri wa miaka 27. Miaka 27. Alifariki dunia katika hospitali ya Kintinku wilaya ya Manyoni baada ya kushambuliwa na wafuasi wa chama cha Chadema inavyosadikiwa, kwa sababu jambo hili tunaliacha liwe chini ya uchunguzi wa vyombo vya sheria. Wakati uchunguzi unaendelea, tayari tumeshazika kijana wa miaka 27 jana, na tukio hilo limetokea katika wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, kata ya Mpendo, kutokana na misukosuko na uhasama wa kisiasa wakati wa uchaguzi. Haya hayakubaliki kisheria, sheria za nchi na sheria za uchaguzi. Hayakubaliki kwa kanuni za maadili ya uchaguzi. Hayakubaliki kwa utamaduni wa kisiasa wa taifa letu. Si sehemu ya Utanzania wetu. Hii ndiyo gharama ya kuwa na vikundi vya uchaguzi ambavyo havijajiandaa kushiriki kwenye uchaguzi, lakini vinaandaa kuchonganisha watu na kusababisha machafuko. Dodoma ni ngome ya CCM. Kwa hiyo sio kwamba ni ugomvi ambao unatokea kwenye eneo lenye ushindani mkali, lakini vijana hawa wadogo wanabishana, hatimaye kwa sababu hawajawekwa katika utaratibu wa kuvumiliana, wanachokozana na inafikia hatua ya kuumizana na wengine kupoteza maisha. Tarehe 22 Septemba, viongozi wa CCM katika wilaya ya Wete huko Pemba, akiwemo mwenyekiti wa wilaya Maalim Kombo Hamadi Yusuf, kada wa CCM Hamis Nyange Makame na ndugu Bakari Ali Hassan walishambuliwa kwa mapanga wakiwa msikitini wanasali, wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Wameshafunga swala. Mimi Muislamu najua na nimekuwa imamu, najua nidhamu ya sala. Kabla hujasali unajitakasa mwili na akili ili uwe na mawasiliano na Mwenyezi Mungu wako. Na ukishafunga sala hakuna kugeuka kulia wala kushoto, hakuna kujikuna wala kupiga kelele, hakuna kupokea simu. Nidhamu ya ibada inavunjwa. Uhasama wa kisiasa unaingia msikitini. Kupitia hadhara hii na wazee wangu, niwaombe viongozi wa dini walinde na wazikinge nyumba za ibada dhidi ya fitna na chuki za kisiasa. Na tayari tuna taarifa katika baadhi ya maeneo zimeanza chokochoko kupitia mihadhara kuingiza siasa katika nyumba za ibada. Huu uhasama ukiingia katika nyumba za ibada, usalama wetu utakuwa wapi? Upande mmoja tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukinga na janga la korona. Upande wa pili tunatumia nyumba za ibada kuuana na kuumizana. Tuna Mungu wangapi sisi? Hatuna Mungu wa siasa za chuki. Tuna Mungu mmoja. Tukio hili limetusikitisha sana, na namshukuru mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa urais Dr. Magufuli aliweza kupata muda wa kumtembelea mmoja wa majeruhi pale Mnazi Mmoja na kumpa pole. Nimewaiteni kuwaeleza kwamba jambo hili ni ishara mbaya. Tunahitaji busara zenu na dua zenu. Na kwa vijana tujifunze kutoka kwa wazee wetu ambao walikuwa tayari kumwaga damu kwa faida ya wengi. Walimwaga damu na kutoa jasho lao kukomboa taifa ili liwe huru na tupate haki sawa. Leo hatuwezi tukageuza jasho letu na damu yetu kuumizana kwa sababu za muda mfupi za kisiasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.